Limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 21 wakiwa katika makosa mbalimbali ikiwemo uvunjaji na wizi, ambapo kati yao bila kuwa na kazi pamoja na makazi maalum. Mbali na watoto wao, jeshi la polisi pia limewakamata wazazi 8 kwa kosa la kutelekeza na kushindwa kutoa malezi bora na elimu kwa watoto, kitendo kilichopelekea kuzagaa ovyo mtaani.
Hivi karibuni tumefanya msako, tumekamata watu mbalimbali kwa maana marika tofauti, watu 21 hapo juzi, ambao kati yao kuna watoto 10 wadogo chini ya umri wa miaka 16, lakini pia walikuwa wanazagaa watoto mitaani bila kuwa na uangalizi wa wazazi au walezi. Lakini kama mnavyofahamu kwamba tunafuatilia matukio ya ukatili, kutomhudumia mtoto au kumlea ni ukatili. Wazazi wanazaa watoto wanawatelekeza. Sasa sisi tuna jukumu pia la kufanya utaratibu wa kukamata watoto ambao wanazagaa mitaani na kusema tunafuatilia wazazi wao tunawapata. Hapa tulipo tuna watoto 10 ambao kwa majina ni James David miaka 17 Muhehe mkazi wa Kalenga, Mesha Kisanga miaka 17 Mkinga mkazi wa Mashine Tatu, Samson Kabelege miaka 16 Mbena mkazi wa Mashine Tatu, Marco Mbale miaka 15 Mbena mkazi wa Mashine Tatu, Justin Mwila miaka 14 Muhehe mkazi wa Barabara Mbili, Jimmy Mselu miaka 14 mkazi wa Kihodombi, Daudi Mbuma miaka 13 Muhehe mkazi wa Mashine Tatu, Robino Kianga miaka 12 Muhehe mkazi wa Ilala. Kuna mwingine anaitwa Meja Ngingo miaka 12 Muhehe mkazi wa Kigingiliani na Jelion Mkemesi miaka 11 mkazi wa Posta. Mbali na watoto hao tumewakamata wazazi 8 kwa kosa la kutelekeza watoto. Kama mtakumbuka siku za nyuma tulifanya conference kama hii, tukasema wazazi ambao watashindwa kuhudumia watoto wao na kuwaacha warudi mitaani tutawakamata na hatua za kisheria zitachukuliwa. Watoto wako hapa kama mnavyowaona hapo nyuma, lakini na wazazi ambao wametelekeza watoto tumewakamata na tunakamilisha upelelezi, na hivi karibuni yawezekana leo tukawafikisha mahakamani mchana huu kwa ajili ya kujibu tuhuma hiyo ya kutelekeza familia. Kule mtaani kule, na wengi tunawakamata Mashine Tatu wanakuwa ni ombaomba. Kwa hiyo wale wazazi, watoto wanakusanya fedha wanawapelekea wazazi, kwa hiyo wanawafanya kama vile kitega uchumi. Sasa hiyo kisheria hairuhusu, na kwamba mzazi unapozaa mtoto una jukumu la kumlea, kumfikisha pale ambapo anatakiwa kufika, asome shule, amalize, awe mtu mzima, ajitegemee. Kwa hiyo pia upande wa elimu mtoto, ina maana huyu haendi shule. Kwa hiyo tunaandaa bomu ambalo wakati wote anaweza kulipuka, sababu watoto hao wanakuja kuwa wahalifu na wanajifunza tabia mbaya mitaani. Na mpaka sasa tunazungumza, baadhi yao wamekutwa na matukio mengine ya kihalifu. Hata kwenye wizi wanatumika. Kuna baadhi ambao unakuta mtoto anatangulizwa mbele, anafanya tukio alafu mtu mzima ndio anakuja kucapture. Kwa hiyo kimsingi jamii ijifunze kwamba hapo tulipo sasa hivi kulea mtoto ni jukumu na kumtelekeza mtoto ni jinai. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya operation zetu, na wazazi ambao wataendelea na tabia ya aina hii tutachukulia sheria stahiki kama hivi tunavyosema, au tunapeleka mahakamani kwa ajili ya kujibu ya mashtaka.
Mwenyekiti kwanza nimpigia simu akasema bwana, kuna vijana walikamatwa kilabu kipya. Nilipotoka pale nilivyoambiwa wamekamatwa kilabu kipya, walipelekwa kituoni. Nimekuja hapa nikauliza, jamani, na shida na kijana anaitwa Gift Ndale. Wakasema bwana, huyu kijana yuko dawati, nenda dawati. Nikaenda kumkuta dawati, nikaambiwa ana kesi ya uzuulaji, uzembe na uzuulaji. Kweli niliomba kwamba naomba nizungumze naye, akasema ni kweli kuna mtu namdai hela. Nilivyoongea naye akasema yuko wapi? Yuko kilabu kipya. Nikamfuata. Kwa hiyo nilivyoenda pale yule kijana tukamkosa. Tulivyomkosa ndani tunatoka ndo askari wakatukamata. Nikasema ni kweli ni kosa, wewe ni mtoto wa miaka 17 ulienda klabuni kufanya nini? Kwa nikakubaliana na kosa la huyu mtoto. Nikamwambia na mimi nina kesi ya kutelekeza mtoto. Nikamwambia jamani, huyu mtoto mimi naishi naye hata mmoja hapa. Naishi naye, sio kwamba naishi mitaani. Na hiyo siku alitoka ndani ndo akaenda huko kilabuni, sio kwamba anaishi mitaani, niko naye na anaishi nyumbani, anakula vizuri.
Anasoma darasa ngapi?
Hasomi, alishamaliza darasa la 7. Ana miaka 3.
Mwaka gani?
Ana miaka 3 mpaka sasa hivi. Huyu mimi ni mlezi wake, ni mtoto wa kaka yake na mke wangu. Kwa hiyo anakuja yuko ni unome, huwa anakuja kutusalimia, anarudi kwenda kwa babake kumsaidia kulima tena, akipenda anarudi. Na mpaka sasa na wiki 2 toka amerudi hapa. Na hajawahi kupata tuhuma yoyote, labda amefanya nini mitaa sijawahi kusikia, wala kwao wala hapa. Kwa sababu aliwahi kuja akakaa miezi 3, bwana naenda kwa babu kumsaidia kulima, akatoka. Akaenda ndo akarudi hizi wiki 2 alizokuwepo hapa.
Na kumrudisha pengine shule kwa sababu anaonekana bado.
Shule mpaka sasa hivi mimi ni fundi ujenzi. Alisema anapenda kujua kazi ya mimi mjomba wake. Kwa hiyo sasa nikawa nimeongea na baba yake kwamba Basi asubiri huu msimu, sisi kwa kazi za ujenzi bado haujachanganya. Ukishachanganya nitaenda kumfundisha kazi kama ninavyofundisha wengine, maana nimefundisha watu wengi kwenye hizo kazi. Ndio mpango wetu, kwa sababu shule yeye anasema hataki, anataka ajifunze ujenzi.
Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, Friday Simbaya wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.